Asante sana kuendelea kwa pamoja nasi, na kabla tujaenda mapumzikoni, tulikuahidi kwamba tukirejea tutazidi kuangazia swala hili kwamba ni wajibu gani ulionao wewe kama mwanajamii wakati huu ambapo tunaendelea kupambana na virusi vya ugonjwa wa korona. Lakini kabla ya hapo, Wangui, kuna ile hali ambapo ndio ulitengwa na watu. Hebu niambie kwamba na wewe mwenyewe, je, vipi ulijichukia ama ulijikubali jinsi ulivyo ama ulisikia namna gani wewe mwenyewe sasa binafsi?
Kwangu kwanza nilijichukia sana, na ndo maana nilienda kujaribu kujiua. Nilikuwa nimejichukia sana, nilikuwa naona kama sifai kwa jamii. Hivyo nilienda because sikuwa na mtu wa kuongea na yeye. Lakini later nilikuja nikapata counseling, thanks to the health ministry, na nikakuja kurealize after nili open up nikaongea, ndio nili realize kumbe si mimi peke yangu napitia zile shida, ni watu wengi sana, lakini wamekuwa na shida kama mimi za hawajiongei. So hivyo ndivyo mtu unapata umejichukia zaidi. Lakini later nimekuja nikapata mimi hata nimejipenda hata kushinda zaidi. That's why hata nimeamua acha nionyeshe mtu mwingine jinsi ya kujipenda. Hata ukitengwa na wengine, it doesn't matter what they say or whatever they think. Here what matters is your life. And your life inaanza na kujipenda wewe mwenyewe. Yeah.
Zipporah, utasema vipi kuhusiana na ile hali ya mtu kujinyanyapaa wewe mwenyewe? Yaani wewe mwenyewe unaona kwamba mimi hata sifai. Mimi hata siwezi kaa na watu.
So hiyo ndio utapata ndio ni hatari zaidi kuliko hata unyanyapaa wa nje. Kwa sababu huwa wanasema there is power in the mind. Kile ambacho unajiambia ndio utakuwa. So utapata yule mtu ambaye anajiona hastahili, ama labda sasa nimekuwa na corona, niko isolation, niko quarantine, watu wataniona aje? Sasa mimi nilienda nikajiletea huo ugonjwa. Unaanza kujiuliza maswali mengi. Na wakati huo unapata hata unajijudge zaidi, unajiambia haustahili. So inaleta pia zile thoughts za suicidal, kutaka kujinyonga. Pia inakufanya uwithdraw kutoka kwa watu, kwa sababu unaona siwezi ongea na watu wengine, nikiongea nao nitawaambia nini? Na hiyo usipokuwa careful, huwa tunapata hiyo unyanyapaa ndio inakumaliza zaidi, kwa sababu huwa inafika wakati mwingine inabidi unajiambia sasa ni mimi na ni mimi peke yangu, so I have to become my own cheerleader. Lakini kama we mwenyewe hauoni kitu nzuri ndani yako, itakuwa ngumu hata kuendelea na maisha.
Sasa Wangui, baada ya kujipenda ukasema sasa unajipenda zaidi, ukaamua kutokelezea na kuzungumza na watu. Je, unaongea na watu aina gani ama makundi gani na katika maeneo gani ambao unawafikia na kuwahamasisha?
Actually nilianza na penye niko hapo hapo penye nimedhulumiwa, hivyo nilianza na huko. Na nikajaribu kuongea kwanza na jirani mmoja, na kidogo hakuwa anaelewa corona ni nini, vile inakuja, about ku take precautions, na nikaona kidogo alikuwa na the wrong information, lakini amepata the right information. Zaidi ya hivyo nikaongea na mzee wa kijiji na tukakuwa tunaongea sana, na akafurahia sana idea yangu ya kutaka kuongea na watu kuhusu the right information or trying to kujaribu kukwepa hii maradhi ya corona na the way to handle a patient or a victim or a suspect, na vile to take precaution wewe mwenyewe, na vile unafaa ku raise alarm, because I feel like kuna ile right ya ku raise alarm in case of anything, lakini how do you raise that alarm? The right way to raise that alarm, hiyo ndo shida, because unaona watu instead of kusema kutaka kuonesha mtu uko na homa, uko na maumivu, ni vizuri uende hospitali uangaliwe ABCD. Instead watu wanachukua unaumwa na kichwa corona, unakohoa corona, yani they discourage you. Instead of ku encourage, unapata watu wanaku discourage, na ndo unapata watu wengine wanapata ile uoga, huwezi jitokeza because unaogopa nikijitokeza watu waseme ni corona, watasema nini, itakuwa aje? So unafia watu wataongea aje. So nimejaribu kuongea na makundi kama around my area, na niko na hiyo support ya that group inaitwa ya area ya Munyeki, inaitwa Munyeki Poultry Group. Wamejaribu sana kunisaidia venye tutahamasisha watu na kutaka kuongea sana na watu wenye ni waathiriwa na wenye wako na watu wenye ni waathiriwa, like the families, vile watakubali hao watu wasipate ati wamesha wametoka we have come out, wame come out victorious, maybe mtu alikuwa positive ametest negative, instead of familia kumkubali wanamtenga zaidi. So unapata ulitoka Kwa moto, instead of kutoka kwa moto ujipate sasa uko sawa, unapata umeingia kwa moto ingine yenye hata kujitoa ni issue, because unapata hata hujakubaliwa kwa familia, utaenda wapi? You see, because I've dealt with such cases, unapata mtu alikuwa ametoka from outside the country, amekuja, amekuwa in quarantine, ametest negative, familia imemkataa, unashindwa ametoka from abroad, ataenda wapi na hana kwake? You see, hivyo ndivyo unapata mtu alikuwa hata ako safe, hana this corona, lakini anaenda up kujiua because hana otherwise na hana mtu wa kuongea na yeye. So unapata ukiongea na watu kidogo, wana change mafikira, wanaona the right way ya kuhandle mtu na the right way ya ku raise alarm, the right way ya kutake precautions. So unaona with a certain percentage, unaona watu wanabadilika.
Aha.
Yeah.
Kumekuwa na wakati ambapo maambukizi yanaendelea kutangazwa kwamba yanaendelea kuongezeka na wale watu ambao wanakufa, inaelezwa kwamba kuna wengi ambao wanafia nyumbani, wako tu pale nyumbani, hawaendi hospitalini na wanafia nyumbani. Zipora, unadhani kwamba ni ile hali pia basi ya hiyo uoga labda na kuogopa kwamba kujitokeleza, mtu anaamua tu kukaa nyumbani, pengine labda ni watu kuendelea kuelimishwa kuhusiana na hili jambo? Utasema vipi Zipora?
Sana sana inaenda kwa uoga, kwa sababu hata mi kuna wakati nilikuwa mgonjwa homa, lakini ile nikiwaza ati nitaenda hospitali niambiwe korona, hata saizi ukitaka kukohoa unaogopa, hauwezi kwa sababu watu watasema ni korona. So unapata watu wengine hawaendi hospitali kwa sababu ya uoga, wataona nikienda hospitali labda nitakuwa stigmatized, nitadhulumiwa, nimeenda kwa sababu ya korona, ama nitaenda kule hospitali nipate hizo virusi vya korona. Na pia kwa sababu ya economic situation, wengine wetu pia pesa za kwenda hospitali sasa zimeenda zikipungua kwa sababu hatuendi kazini, so imepungua.
Kazini, kipato kimepungua.
So unapata mtu afadhali atumie miti ni dawa, changanyishe hapo ndimu, tangawizi na hizo vitu zote, aseme amekunywa, amepona. Lakini sana sana ni juu ya uoga. Ndio.
Na je, tunawajibika vipi basi kupambana na huu ugonjwa wa korona? Maanake tunafaa kupambana nao, na kumeelezwa kwamba kuna uvumi mwingi sana, kuna yale mambo ambayo yanasemwa na hayana ukweli, yanazidi kututia uoga na kuzidi kutokuelewa kuhusiana na ugonjwa huu.
Ndio.
Tunawajibika vipi?
Jambo la kwanza ni kukubali ya kwamba korona iko hapa na ni kweli. Najua kuna wengine wenye wanaamini korona hakuna, bado wengine wanafikiria ni uongo, labda ni mikakati ya serikali kutuweka nyumbani na mambo kama yale. But ukweli ni kwamba korona iko hapa. Jambo la kwanza ni mimi mwenyewe kama individual, nikiwa mimi mwenyewe hapa hivi nitajiuliza kabla nitume huo ujumbe nataka kutuma labda kwenye mitandao WhatsApp, Facebook na Instagram, ni kweli kabisa ama nitakuwa yule ambaye ninaendelea kueneza uvumi? Wacha tuhakikishe ya kwamba ile information ambayo tunatuma ni information ambayo ni iko sawa, kama ni ya ukweli na ni ukweli, umethibitisha ya kwamba ni ya ukweli.
Ni ukweli.
Tusikuwe wale watu ambao tuko na kitu inaitwa FOMO, fear of missing out. Yaani kitu yote ikitumwa kwa simu yako lazima usambaze, kwa sababu watu wataona, ah, Zipile na yeye leo hakusambaza hii, kwani kuna shida gani? Na mambo kama yale. Na pia wewe mwenyewe kama binafsi, individual, take your responsibility kuhakikisha ya kwamba umenawa mikono, umehakikisha ya kwamba umevaa barakoa yako wakati ambapo uko nje. Kile ambacho ninajua na vile ambavyo nimeweza kuangalia nikizungumza na watu, issue ya corona pia inataka personal responsibility. Kuna vitu ambavyo tumekuwa tukisema serikali fanya, serikali fanya, lakini hii haswa inaanza na mimi, inaanza na wewe. Wacha ni take responsibility. Na kama kuna mtu ambaye ameweza kupata zile virusi vya corona, hakikisha ya kwamba haujadhulumu, haujaweza kumstigmatize, kwa sababu inaweza kuwa ni yeye kesho, ni yeye leo alafu kesho ikuwe wewe. Ndio.
Wangui, ni wapi kwingine ambako umeenda kuongea na watu kuhamasisha kuhusiana na swala hili mbali na pale eneo ambalo unaishi?
Oh, nimejaribu kuzunguka within Nakuru town, ambapo kwingine nimeenda maili 6, unapata mtu amekupigia simu alikuwa quarantine, mwingine alikuwa place kama Kiti alishatoka, familia imemtenga, mwingine anapata alikuwa quarantine amerudi kwake amepata ameibiwa kila kitu. You see, amepata ako more stigmatized. So napata kuna issues. Nimeenda kwingine kama Langa, nimeenda Salgaa, nimeenda Njoro.
Kujaribu tu kuongea na anyone mwenye anyone nikisikia kona issues ninaenda kwake, na still this group ya Munyeki Poultry Group wamejaribu kuni back up. Yeah.
Na ukienda kuongea nao unawaongelesha tu, unajua kwamba huendi kuongea tu na yule ambaye alikuwa amekuwa quarantine ama pia amekuwa na stigma, pengine unaongea pia na ile jamii ambayo iko karibu na yeye, unawaongelesha tu ama kuna zaidi ya kuongea na wao?
Yeah.
Ni kipi zaidi unachofanya unapoenda kukutana na wao?
Kuna wengine hata naongea nao wako quarantine bado, lakini familia wana expect atatoka, maybe huu mgonjwa atatoka, ako kwa quarantine na he or she is a patient for that time. Well, unapata kuna familia yake haimkubali. So nikipata mtu ako quarantine, familia inakaa ni kama haitamkubali, najaribu kuongea na hiyo familia, ninaenda kwao kwa nyumbani, najaribu kuongea na familia. Nikipata mtu alikuwa quarantine lakini ashatoka nyumbani, ameenda nyumbani, familia imekataa kumuelewa, naenda naongea naye ndo asifike ile mawazo yenye nilikuwa nimefika mimi mwenyewe. Na unapata mtu kidogo anabadili mawazo, na from there you start communicating, maybe napigia simu, mwingine anipigia simu. Unapata mtu hata maybe mtu ako sawa, maybe kipesa kila kitu, lakini kimawazo hayuko Kenya ama hayuko dunia hii.
Ehe. Ehe, ehe.
Yeah.
Nimeona kwamba pia hapo una hizi barakoa uko nazo unazitoa pale zimeandikwa stay at home. Eh? Ehe, kwa nini una pia unawapa hizi barakoa ama hebu tueleze kidogo.
Actually Kenya najaribu kufanya, kuna hiyo yenye imeandikwa stay at home, kuna ingine imeandikwa end COVID-19, kuna zingine sijakuja nazo hapa, lakini zingine nimeandika end COVID stigma, because Kenya najaribu kuambia watu ni tujaribu ku end this stigma.
Aha.
When you end the stigma, unapata mtu mwenye ako na virusi, alikuwa amejificha, ako na uwezo ya kujitokeza, akuje at least afanyiwe test ndio asiambukize wengine. Because the more you stigmatize them, unapata mtu amejificha, by the time ajulikane alikuwa na corona, ako na ama ako na ugonjwa ingine, ishafika to that stage ya kutibiwa ni issue, na tayari ashaambukiza wengine wengi. Why don't we stop this stigma? Ndo at least watu waweze kujitokeza. Wenye wako na uoga, unapata kama the truck drivers, they are being treated like wao wenyewe si binadamu, because huyu driver ameambiwa mahali anafaa kulala ni Salgaa ama Kikopey, you see? So kwa barabara hafai kusimama ovyo ovyo. Unapata akisimama kununua chakula, unaona ameshuka kwa lori, unakimbia mbio.
Eh.
Akisimama Salgaa penye anataka kukula, si lazima atakula because sasa hapiki kwa gari. Unapata hawakuli because hawawezi access chakula, because watu wanaogopa, wamesikia kila driver, ukisikia driver ama conductor wa trailer, unaona tu corona. How do you take, unawachukua aje? The right way kuwachukua. Pia hawa madriver, the right way kunini kujikinga, usikuwe wewe ulikuwa mgonjwa uambukize wengine. Instead of, because kuna wengine nimepata cases ako na zile hasira zenye anaona mumeni stigmatize, mumenidhulumu hii kiasi na mimi nitajilipishia. Unapata driver mwingine hata hajali, anaenda hata hajali kwenye anaenda, hajavaa mask na anajua ako at risk.
Ni ile hali ya stigma ambayo anapitia.
So sababu ya stigma, kuna vingine unapata mtu ako na stigma mpaka anaamua atalipisha.
Aha.
Ile inaitwa kulipisha kizazi. So unapata mtu ako na hiyo mawazo, lakini ukijaribu kuongea na yeye anaona the right thing to do. Yeah.
Aha.
So nimejaribu kuenda nikienda nikipenda, so najaribu kutengeneza hizi mask. Nikipata mtu mwenye ako need, because hata even those drivers wanaendesha gari lakini hawezi afford kununua mask because hata kwa kununua kwenye hapati, because watu hawataki kuwaona. Unapata huyo driver anaendesha tu, ameishi na mask moja maybe for a whole week, hana otherwise. So ukienda tu ukimpea for free, anaona kuna, hata kama si kila mtu anamkubali, kuna wengine wanajali. Yeah, so unapata hivyo ukitumia hiyo njia, kuna wengine wanabadilisha hiyo mawazo yenye ako nayo. Yeah.
Aha, ni hatua nzuri sana hiyo ambayo umeichukua Wangoi. Na nikirejea kwako Zipora, basi unadhani kwamba ni jukumu la wale wauguzi? Tunajua kwamba wale wauguzi wanafanya kazi kubwa sana wakati huu, wanafanya kazi zaidi na pia wanahatarisha maisha yao, kwa sababu pia tumesikia visa kadhaa pia wameweza kuathiriwa, lakini wakaweza kuwekwa karantini, wakapata matibabu na wakapona, na wanafaa kujihadhari zaidi wanapofanya shughuli zao kutibu watu kuhusiana na hivi virusi vya korona. Lakini utasema vipi kuhusiana na jukumu lao zaidi hawa watu wa afya?
Kwanza ni kuwashukuru kwa sababu ya vile ambavyo wamejitolea kufanya ile kazi, na bado jukumu lao pia ni kuendelea kuhamasisha watu, hata wakati watu wanaenda pale hospitalini wawapatie the right information, na pia vile ambavyo wanaweza kuwa treat iweze kukua sawa, kwa sababu utapata kuna wahudumu wengine ambao labda either ni kuchoka, ile fatigue ambayo wako nayo, ama wengine kazi tu wanafanya ili waweze tu kupata mshahara, vile ambavyo pia wana treat wale patients, unaona inakuwa vibaya sana. Wanawatreat na attitude, wanaweza kuwaongelesha vibaya. Kama wanaweza endelea pia kuwachukua kama wale ni binadamu. Juu utapata kuna wengine ambao wako na hasira nyingi wakati ambapo patient anaenda pale hospitalini, lakini wakiweza kuwa treat pia kama binadamu itaweza kusaidia kabisa. Na pia zaidi ya hiyo, naelewa ni kwa sababu pia wao wamechoka na pia wanapitia mambo ya mental illnesses na pia depression na mambo kama yale, ni kuweza kuwahamasisha pia waweze kufanya kitu ambacho tunaita self care, ili iweze kuwasaidia waweze kujichunga pia wao wenyewe, kwa sababu kila siku wataweza kupatana na watu. Ndio.
Vipi kuhusiana na elimu ya umma? Nadhani kwamba serikali pamoja na idara husika ikiwemo Wizara ya Afya inafaa kutupa zaidi elimu kuhusiana na huu ugonjwa, ndio tujue jinsi ambavyo tunafaa kuishi na hivi virusi vya korona.
Ni ukweli. So waendelee kutupatia hiyo information na waende pia zaidi sana kuenda kupatiana pia katika lugha za mama kama ni Kikuyu, Kiluhya, Kisii, kwa sababu kuna watu wengine kuelewa hata Kizungu na Kiswahili yenyewe ni shida, na kwa sababu tuko na zile vernacular radio stations ama TV stations, waweze kutumia zile opportunities ambazo wako nazo ili waweze kupatiana information haswa iweze kufikia yule mwananchi pia ambaye ako mashambani.
Mashinani.
Ndio, ndio.
Wangui, ningependa tu kwa sekunde 30 uangalie ile kamera pale, uweze kutoa ujumbe kwa mwananchi yule ambaye anadhani kwamba mtu akipatwa na hii virusi hata kama amepona ama amedhaniwa hauwezi kutangamana na yeye. Utamwambia vipi? Uangalie ile kamera pale.
Actually, naweza taka kuambia watu kwa oh, si hii coronavirus imekuja ikuwa ni ya kila mtu, si kama vile ukimwi eti lazima utaipata na njia hii ama njia hii. Hii corona inapata kila mtu wherever. That's why unaona hata prime minister amepata kitu kama hiyo. So ni vizuri kuangalia mtu mwenye amepata hizi virusi ama anyone mwenye una suspect, si vizuri kuwadhurumu ama kuwa stigmatize. The best thing ni kujaribu kuangalia ama how to raise the alarm. Unaangalia ni vipi uta raise that alarm ndo huyu mtu asaidike, na wakati huyu mtu atasaidika, pia wewe utasaidika, because hata kuambukiza if at all that person is positive, na pia hata ambukiza jamii, na at the same time huyu mtu atakuwa amejiona kuwa umecare, you've given that care yenye inafaa kwa huyu mtu, ndo hata at least utakuwa umesaidia kwa huyu mtu kupona if at all alikuwa positive, ama kujihisi kama yeye ni binadamu kama wewe na umemkubali na umefanya jamii imemkubali the right ways, lakini si kumpiga. Yeah.
Shukrani sana Wangui. Pia Zipora, ningependa uweze kutoa ujumbe kwa mwananchi, kwa sababu tunajua kwamba ni jukumu la kila mmoja, lakini ni kana kwamba tumefika mahali tumeacha, tumelegea kutekeleza yale majukumu ambayo tunafaa kuyafanya ili kuzuia ama kujiepusha na haya maambukizi ya korona. Ningependa tu pia uangalie ile kamera pale uweze kutoa ujumbe, tufanye namna gani kama raia wa Kenya.
Okay. Kama Ria. So mimi nitasema tuendelee kufuatia maagizo ambayo tumeweza kupatiwa na serikali, kunawa mikono, kuweka ile social distance, kuvaa barakoa, na wakati ambapo inakuja maneno ya stigmatization, sasa zaidi ya wakati wote tunahitaji kukua pamoja, tuweze kusapotiana, yule ambaye ako quarantine, yule ambaye ako isolation, ili tuweze kuhakikisha ya kwamba hatujatoka kwa corona alafu tumeanza sasa janga la depression. Ndio.
Haya basi, mtazamaji, naamini ya kwamba umeweza kumakinika vilivyo. Mengi amesema hapa, umepata lako la kujifunza. Ni jukumu la kila mmoja kutekeleza wajibu wake ili tuweze kuleta suluhu la janga ambalo tumo ndani. Wizara husika inafanya sehemu yake, serikali inafanya sehemu yake, lakini mimi na wewe tuna sehemu ya kufanya ili kuzuia maambukizi zaidi, na tafadhali tusiwanyanyapae wale ambao wanadhaniwa kuwa na ugonjwa huu ama wale ambao wametibiwa na wakathibitishwa kwamba wamepona. Wanaporuhusiwa kutoka kule mahospitalini, tuwakubali, tuwapokee, tuwaonyeshe upendo ili nao warejee katika maisha yao ya kawaida. Zaidi ya yote, Mwenyezi Mungu ndiye jawabu. Tukimtegemea yeye, basi tutakuwa salama. Naitwa Enaeli Luseno, asanteni sana wageni wangu kwenye mazungumzo ya siku ya leo.
Asante.
Hamna la ziada ndani ya Usasa na Dini hadi juma lijalo, na kutakia wiki nzuri na baraka zake Mwenyezi Mungu. Kaa nyumbani. Kwa heri.